Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maisha ya watu bilioni 1.5 duniani hatarini kutetereka vibaya, hasa katika sekta rasmi kutokana na janga la corona. Baada ya kimya kifupi, Tanzania hatimaye yatangaza takwimu za maambukizi na vifo kutokana na virusi vya corona. Nchi hiyo sasa inaongoza Afrika Mashariki kwa wagonjwa wa COVID-19. Huku janga la corona likizidi kurindima duniani, utumaji wa fedha kutoka ughaibuni unatarajiwa kuporomoka kwa asilimia 20. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi kuhusu janga la corona. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Virusi vya corona vimeua watu wengi zaidi nchini Marekani kuliko idadi ya watu waliokufa kwenye vita vya Marekani na Vietnam. Zaidi ya watu 58,000 sasa wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Zaidi ya watu milioni 1 nchini humo wameambukizwa virusi vya corona. Hii ni kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins. Rais Donald Trump amesema idadi ya walioambukiza ni ndogo kutokana na shughuli kubwa ya upimaji. Vita vya Vietnam hutajwa kama moja ya janga kubwa kuiathiri nchi hiyo kwenye karne ya 20 katika harakati za Marekani kuingilia kati mizozo ya kimataifa. Na ushahidi zaidi unazidi kujitokeza sasa kuonesha athari kubwa ya virusi vya korona katika uchumi wa dunia. Ukuaji wa uchumi Marekani umeporomoka kwa asilimia 4.8 katika miezi mitatu ya kwanza ya mwaka huu ikilinganishwa na mwaka uliopita. Mporomoko huu ni mkubwa kuwahi kuonekana tangu janga la kiuchumi la mwaka 2008 na hali bado inaelekea kuwa mbaya kwa kuwa hizi ni takwimu za mwanzoni tu mwa agizo la kutotoka nje. Na shirika la kazi duniani ILO limeonya kuwa mdororo wa kiuchumi huenda ukaathiri maisha ya wafanyakazi bilioni 1.5 ambao ni sawa na nusu ya nguvu kazi duniani kote. Ajira rasmi za biashara za mauzo ya rejareja na chakula ndio zinaumia zaidi. Idadi ya vifo nchini Hispania sasa imepita watu 24,000 huku idadi ya vifo ya kila siku ikianza kuongezeka tena. Hii inakuja siku moja tu baada ya Waziri Mkuu Pedro Sanchez kuainisha mipango ya kupunguza vikwazo vya kutotoka nje. Maambukizi pia yameongezeka, lakini afisa wa ngazi ya juu wa nchi hiyo amesema kasi ya maambukizi imepungua katika kiwango ambacho virusi hivyo vinatarajiwa kutokomea. Na tukirejea kwenye mapambano dhidi ya virusi vya korona, wanasayansi wamefikia wapi? Unapokuwa tayari umekwisha ambukizwa virusi vya korona ukapona, je, unaweza kupata tena au mwili wako unakuwa umejenga kinga, ikimaanisha huwezi kupata maambukizi tena? Kuna ushahidi kuwa wale ambao tayari wamekwisha virusi vya korona na wana kiasi cha chembechembe za kinga mwilini zinaweza kuwalinda, lakini haiko wazi ikiwa kuna mtu mwenye kinga kamili kabisa kutoambukizwa tena. BBC imekuwa ikijaribu kupata majibu ya baadhi ya maswali haya muhimu. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Ni virusi vilivyohamasisha wanasayansi duniani, na mwelekeo mkuu sasa ni jinsi gani mfumo wa kinga ya mwili utaitikia dhidi yake, kwa sababu kuelewa hili kutasaidia kuzuia kusambaa kwa COVID-19. Na swali kubwa ni hili: ikiwa umewahi kuambukizwa virusi hivi, sasa umepata kinga au unaweza kuambukizwa tena? Je, kinga ya mwili inafanyaje kazi? Chembe hai zinazopokea virusi zinaungana pamoja na kutia nanga ndani ya kipokezi. Kirusi cha korona kinafunikwa ndani ya mlundikano na kuruhusu kitie nanga juu kuzunguka maumbo ya seli au chembe hai zetu. Ni kama ufunguo unapofungua kufuli ili kwamba virusi viingie na kuathiri chembe hai au seli. Ili kupambana na virusi hivi, tunatengeneza kinga ya mwili. Kirusi kinakwenda na kinga ya mwili inabaki. Inamaanisha kuwa kirusi hakiwezi kuingia na kujinyumbua chenyewe, hivyo hatimaye kinauawa. Kinga ya mwili inabakia. Wazo ni kuwa ikiwa virusi vitarudi, chembe hai za kinga zinajipanga haraka kuvishambulia. Utafiti mdogo unaonyesha kuwa nyani waliokuwa na virusi hawakupata tena mwezi mmoja baadaye. Kwa binadamu, hata hivyo, kuna mengi ya kujifunza.
Early data is showing that there are
Takwimu za awali zinaonyesha kuwa kuna chembe hai za kinga zinazalishwa, lakini ni muhimu sana kufuatilia na utafiti zaidi kuhusu ikiwa ni aina sahihi na zinaweza kukaa muda mrefu.
They last long enough.
Kujenga kinga ya mwili ni hatua ya kwanza tu. Kile wanasayansi wanachotaka kujua ni kinga inadumu kwa muda gani.
Kwa sababu COVID-19 ni mpya, wanasayansi hawana budi kuangalia jinsi gani inahusiana na virusi.
Kutokana na kila tunachokifahamu mpaka sasa, itakuwa vigumu kwangu kukuhakikishia aina yoyote. Ikiwa utakumbana na virusi, bila shaka utakuwa na kinga katika kipindi cha mwaka mmoja, miwili, mitatu au hata minne. Hiyo inakuwa vigumu kujua ni jinsi gani tunaweza kuoanisha dhidi ya wimbi la pili litakalojitokeza.
Virusi vya korona vinaweza kuathiri watu kwa namna tofauti, lakini ukali wa dalili unaweza kuathiri kinga ya mwili. Baadhi ya watu wenye COVID-19 wanaumwa sana na wanaishia kuingizwa vyumba vya wagonjwa mahututi. Lakini baadhi wanakuwa na dalili za wastani sana na hata wakati mwingine hazipo. Wanasayansi wanajaribu kuelewa kuna tofauti gani hasa.
People who have got severely ill make a lot of antibody in general, and people who haven't got so severely ill make a lot less.
Watu ambao wameugua vikali kwa kawaida wanatengeneza kinga ya mwili kwa wingi, na watu ambao hawajaugua sana wanatengeneza kinga kidogo ya mwili.
What that means may be that people who've only had a mild infection might lose their immunity faster than others and might not be protected if the virus comes back.
Hii inamaanisha kuwa waliopata maambukizi ya wastani wanaweza kupoteza kinga haraka kuliko wenzao, na huenda wasipate kinga ikiwa virusi vitarejea tena.
Wanasayansi wanasema wanahitaji majibu kuhusu kinga ya mwili kwa haraka kutambua hatua inayofuata katika mapambano dhidi ya COVID-19. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na janga la korona, takwimu na nchi gani ambazo zimeathirika zaidi, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Naam, tuelekee nchini Tanzania sasa. Nchi hiyo inaongoza katika mataifa ya Afrika Mashariki kwa idadi ya wagonjwa wa COVID-19. Kwa siku kadhaa nchi hiyo ilisita utoaji wa takwimu za maambukizi na vifo. Hatimaye mamlaka za nchi hiyo leo zimetoa idadi ya walioathirika na virusi vya korona, huku Watanzania wakitakiwa kuwa macho kuhusiana na utoaji wa takwimu za ugonjwa huo.
Kwa sasa kumeibuka tabia ya watu kutoa takwimu ambazo sio sahihi, ambazo zinasababisha pia mtafaruku ndani ya jamii usiokuwa wa lazima. Na mimi nataka nieleze tu kwamba uzushi wa vifo wa kwamba kila kifo ulikuwa ni kifo cha corona sio sahihi sana. Tunasahau kwamba tuna magonjwa mengine yanaua pia, na sio kila anayeugua au kila anayekufa anakufa kwa ugonjwa wa corona.
Kassim Majaliwa huyo. Awali, kabla ya kuzungumzia jambo hili, waziri mkuu huyo ametangaza idadi ya vifo na maambukizi mapya. Mwandishi wetu Abubakar Famau yupo mjini Dodoma nchini Tanzania akifuatilia kwa karibu kabisa. Abubakar, takwimu mpya zilizotangazwa na waziri mkuu hii leo zinasemaje?
Hivi zinasema kwamba kuna maambukizi mapya au watu 196 ambao wamepata maambukizi mapya ya COVID-19, na katika hao 174 wanatoka Tanzania bara na vile vile kuna 22 ambao wanatoka kule visiwani Zanzibar. Kwa maana hiyo jumla sasa hivi ya watu ambao wamepata maambukizi ya COVID-19 nchini Tanzania ni 480. Na vile vile tukumbuke kwa katika idadi hiyo kuna vifo vya watu 16 na vile vile kuna jumla ya watu 167 ambao kwamba wamepona na wameruhusiwa wamekwenda majumbani kwao. Hii ni idadi kubwa sana kwa nchi ya Tanzania, Salim, na inaifanya Tanzania kuongoza katika idadi ya maambukizi ya COVID-19 katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lakini kikubwa ambacho ningependa kukisema vile vile, Salim, ni kwamba kutolewa kwa taarifa hii leo hii na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kumetuliza ile hali ya wasiwasi ambayo ilikuwa imetanda hapo awali, kwa sababu kuna takriban wiki nzima ilikuwa imepita bila ya kuwepo kwa taarifa za mara kwa mara kutoka kwa upande wa serikali. Kwa maana hiyo kidogo wananchi, baadhi ya wakazi ambao nimezungumza nao wa Dodoma na maeneo mengine, wanahisi kwamba ni jambo sahihi kwa serikali kutoa taarifa hizi, na vile vile wangependa zaidi kuona taarifa kama hizi zinatolewa mara kwa mara. Na baadhi ya watu ambao nimezungumza nao kutoka asasi za kiraia wametaka vile vile sasa kuwepo na kampeni maalum ambayo itashirikisha makundi makubwa sana ya watu waweze kufanyiwa vipimo, wanaita massive test kama itawezekana kwa nchi ya Tanzania.
Kwa hiyo Abu, kwa haraka haraka hizi takwimu ambazo zimetajwa leo na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa zinajumlisha na zile takwimu za jana zilizotolewa na Wizara ya Afya Zanzibar, sio?
Naam, bila shaka huu ni mjumuisho wa takwimu zote ambazo zimetangulia kutoka hapo awali. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kukujulisha Salim ni kwamba nchini Tanzania, bunge la Tanzania limepata msiba vile vile leo hii, na ni Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa, mbunge wa jimbo la Sumve kule, ndiye amefariki, na spika wa bunge kwa masikitiko makubwa sana ametangaza taarifa hiyo na kulazimika kuhairisha vikao vya bunge kwa ajili ya maandalizi ya mazishi ya mbunge huyo ambaye mpaka sasa hivi hajathibitika kwamba amekufa au chanzo cha kifo chake hakijathibitika bado.
Abubakar Famau moja kwa moja kutoka makao makuu ya Tanzania, Dodoma. Shukran sana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Matangazo haya yanaangazia zaidi janga la corona. Mimi ni Salim Kikeke. Tuangazie sasa taarifa kuhusu janga la corona barani Afrika, ambapo kufikia sasa kuna maambukizi 33,566, watu 10,000 wamepona na 1,500 kufariki dunia. Hii ni kwa mujibu wa shirika la kudhibiti magonjwa barani humo CDC. Wakati huo huo, mahakama nchini Uganda imeamrisha wabunge kurejesha dola milioni 2.5 walizokuwa wamejitengea kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa corona. Kila mmoja alikuwa apokee dola 5,000. Hatua hiyo ya bunge ilikuwa imekosolewa kote nchini na Rais Museveni amesema ilikuwa ni fedheha kubwa kwa sababu fedha hizo zilitakiwa kutolewa kwa majopo maalum yaliyoundwa kukabiliana na janga hilo. Mwanamuziki na mwanasiasa Bobi Wine anayetarajia kugombea urais pia ameshutumu hatua hiyo ya bunge. Idadi ndogo ya wabunge walikataa kuchukua fedha hizo. Mpaka sasa idadi waliopatikana virusi vya korona Uganda ni 79. Afrika Kusini imetangaza zaidi ya maambukizi 5,000 yaliyothibitishwa na vifo 93 kutokana na virusi vya korona. Serikali inakadiria kwamba janga hili huenda likadumu kwa miezi 6 hadi 8 na kilele huenda kikawa mwezi Septemba. Na kuna taarifa kuwa rais wa zamani wa Sudan Omar al-Bashir amelazimika kufungiwa katika chumba cha peke yake gerezani baada ya mfungwa mwenzake kupatikana na virusi vya korona. Nchini Malawi, karibu raia milioni 1 nchini humo wanatazamiwa kupokea dola 40 kila mwezi kuwapunguzia makali ya kiuchumi kutokana na korona. Malipo haya yataanza Ijumaa na yanatazamiwa kuwa sambamba na mshahara, lakini haifahamiki malipo yataendelea haya kwa muda gani. Na huduma ya afya nchini Ghana imetangaza kwamba wagonjwa 188 wa virusi vya korona wamepona, huku ikitangaza maambukizi mapya zaidi ya 121. Na kama tulivyosikia hapo awali, shirika la kazi duniani limeonya kuwa watu walioajiriwa katika sekta rasmi wapo katika hatari kubwa ya kupoteza ajira. Hali hiyo itaathiri kiasi cha fedha zinazotumwa katika nchi mbalimbali na jamaa wanaoishi ughaibuni na familia nyingi kubaki bila kipato. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, mwaka 2019 kiasi cha dola bilioni 700 zilitumwa katika mataifa wanayotoka watu wanaoishi na kufanya kazi ughaibuni. Wanatarajia kiasi hicho sasa kitapungua kwa asilimia 20 mwaka huu na kupungua kwa dola bilioni 255. Eneo la Afrika Kusini, kusini mwa jangwa la Sahara, athari itakuwa kubwa zaidi kwa sababu inakadiriwa fedha kutoka kwa jamaa walioko nje zitapungua kwa asilimia 23 kama unavyoona hapo, ingawa kiasi hicho kinatarajiwa kuongezeka mwezi ujao. Mwandishi wa BBC kitengo cha biashara Hudhaifa Aden ameandaa taarifa hii ikiangazia bara lote la Afrika.
Hii ni Dahabshiil, kati ya kampuni za kutuma fedha au hawala jijini Mogadishu, Somalia. Laila Ahmed anangoja kupokea hela zilizotumwa na ndugu zake wanaoishi Marekani. Kwa sasa, Laila hana kazi na anategemea hizi pesa zinazotumwa kulipa kodi ya nyumba na mahitaji mengine ya kila siku.
Maambukizi ya virusi vya korona yamekuwa na athari kubwa kwetu sisi kutokana na kwamba wengi wa jamaa zetu walioko ughaibuni wako katika karantini. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na tutaadhimisha sherehe za Idi hivi karibuni. Fedha ambazo tulikuwa tukipokea zimepunguka kwa sasa, na hali zetu huenda zikawa mbaya iwapo hali itaendelea kuwa ilivyo sasa.
Somalia inakadiriwa kuwa na watu milioni 2 wanaoishi ughaibuni na wanaotuma fedha za kigeni nchini humo zinazokadiriwa kuwa asilimia 20 ya jumla ya pato la kitaifa. Laila ni mmojawapo tu wa watu wanaolalamika jinsi virusi vya korona imeathiri mpango wa kutuma pesa barani Afrika. Nchini Senegal, Ahmed ambaye ni dereva wa teksi ana wasiwasi ya kuwa hali ikibaki jinsi ilivyo sasa, Hatoweza kutuma hela kwa jamaa zake walio nchini Guinea.
Avant le corona,
Kabla ya mlipuko wa virusi hivi nilikuwa naweza kutengeneza kati ya dola 49 na 57, lakini kutokana na virusi hivi pato langu limeenda chini sana hadi dola 32. Kuna pia amri ya kutotoka nje. Nilikuwa nikianza kazi kuanzia saa 12 alfajiri hadi saa 8 adhuhuri. Kwa sasa nafanya kazi kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 11 jioni. Biashara iko chini sana kwa sababu wateja ni wachache sana.
À 17h.
Hela zinazotumwa zinategemewa sana na mamilioni ya watu na jamii zao katika mataifa mengi barani Afrika. Hii ni kutokana na viwango vya umaskini vilivyokithiri. Wanaopokea fedha hizi mara nyingi hutumia kununua mahitaji muhimu kama dawa, vyakula au hata kulipa karo ya shule. Bongani Chinkanda ni raia wa Malawi anayefanya kazi nchi ya Afrika Kusini na hutuma hela kwa mama yake mzazi anayeishi Malawi ili aweze kununua dawa. Lakini kwa sasa marufuku ya watu kutoka nje nchini Malawi na amri ya kubaki nyumbani iliyowekwa nchini Afrika Kusini, Bongani hawezi kutuma hela nyumbani. Analazimika kutafuta mbinu mpya ya kutuma hela hizo.
I have got friends.
Niko na marafiki ambao walianza biashara huko Malawi. Kwa hiyo ilikuwa kama kuuliza uhisani kutoka kwao kuwapa wazazi wangu hela mwezi huu, lakini huwezi kuutumia ukarimu huo vibaya, kwa sababu hao wenyewe pia wana changamoto zao za kifedha.
Waafrika wengi wanaofanya kazi na kuishi nchi za ughaibuni sasa wanaishi na hofu ya kupoteza nafasi zao za kazi, huku wengine tayari wakipunguziwa mishahara. Hii ikiathiri pakubwa uwezo wao wa kutuma fedha nyumbani. Benki ya Dunia inasema hasara ya kiuchumi itakuwa ya muda tu, huku kiwango cha hela kutoka ughaibuni kikiongezeka mwaka ujao. Hudhaifa Aden, BBC, Nairobi.
Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Kutekelezwa kwa amri ya watu kukaa majumbani katika juhudi za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona barani Afrika kumelazimisha watu wa kipato cha chini na waliopoteza ajira zao kukumbana na changamoto za kupata chakula na mahitaji mengine muhimu. Mwandishi wa BBC kutoka kitengo cha afya David Wafula ametuandalia taarifa hii.
Ni siku njema asubuhi ya leo kwa Lavenda. Ameweza kupata viungo muhimu vya kupikia mandazi. Pesa anazotengeneza kutokana na kuuza mandazi zinatumika kukimu familia yake ya watu watano. Lakini tangu kutekelezwa kwa amri ya watu kukaa nyumbani, Lavenda amepata changamoto ya kuuza mandazi.
Nilikuwa nafanya kazi kwa shule. Wakati shule ugonjwa iliathiri watu, ikabidi tumefunga kazi. Na niko na mtoto wa 7 months, alikuwa amedepend kwa hiyo kupata kwangu. Na kwenye venye sahii nimekosa, hata yeye sahii hana kitu ya kukula.
Athari za janga hili zimesambaratisha mambo mengi tu barani Afrika. Watu wamepoteza kazi huku serikali ikiendelea na juhudi za kukabiliana na janga hili. Kwa wale ambao walikuwa wanategemea mapato ya kila siku, hali ni tete kwa sababu kwa sasa wanategemea michango ya wafadhili tu. Serikali imekiri kwamba kutokana na mlipuko wa virusi hivi, watu waliopoteza kazi wameongezeka, na hivi karibuni itaanza kutoa msaada wa chakula katika vitongoji duni. Kwa sasa jukumu hili limesalia kwa wafadhili. Pankaj Shah ni mmoja wa wafadhili waliojitolea kutoa msaada kwa mamia ya familia.
Tunataka kujaribu sana watu wapate chakula. Kama kutakuwa na lockdown, watu watakuwa na chakula kitakachowakimu kwa siku 10 ama 12. Tunahifadhi chakula kingine ambacho tunaweza kupea serikali itakayosambazwa katika maeneo muhimu.
Lavenda ni mojawapo ya watu milioni 10 wanaoishi katika mitaa ya mabanda nchini Kenya, na kila siku anaishi na matumaini ya maisha mazuri.
Hiyo msaada nimepata leo hata nimeshukuru sana. Naona leo nitakula na kesho na hiyo kesho ingine. Sasa kuanzia hiyo kesho ingine tena itabidi turudi tu kwa maisha yetu ya kawaida ya stress kila asubuhi. Lakini kwa sasa nimeshukuru nitakula, hata watoto watakula.
Naam, na sasa tukiangalia Taarifa nyingine kwamba wakati makanisa mengi kote nchini Marekani yakiwa yamefungwa, kuna mengine zaidi yakiwa yamefunguliwa, wakati Wakristo wakitetea uhuru wao wa kufanya ibada na wanadai kwamba imani yao itaushinda ugonjwa wa korona. Askofu mmoja wa eneo la Florida anapinga hatua ya watu kujitenga na kusisitiza kuwa dini inaweza kushinda kuenea kwa ugonjwa. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Haya ni mapambano baina ya dini na kanuni za kuepukana na ugonjwa wa korona. Jamii ndogo ya Kristo miongoni wa Kristo nchini Marekani wamepaza sauti zao wakisema ni uhuru wao wa kuabudu. Miongoni mwao ni mchungaji aliye Florida Rich Vera ambaye anasema alitabiri maandamano. Wakati makanisa mengi nchini Marekani yakiwa yamefungwa, baadhi yako wazi na waumini wakihudhuria kufanya ibada. Mchungaji Vera anasema virusi hivi ni shambulio la kiroho na linahitaji jibu la kiroho.
Virusi vya korona vinatokana na Ibilisi. Kuna nguvu za kiroho nyuma ya ugonjwa huu au maradhi mengine na majanga.
Majimbo mbalimbali nchini Marekani kama Florida yametangaza kuwa makanisa ni kama biashara za lazima. Ijapokuwa mchungaji Vera anafuata baadhi ya kanuni za kukataza watu kukaribiana, kugusana, lakini anasema mara nyingine hubidi kufanya hivyo.
Wito wa Mungu maishani mwangu ni kuhubiri Biblia, kuwaombea wagonjwa kwa kuwawekea mikono ili wapone. Huo ndio wito wangu. Hatukaribiani, tunakosha mikono yetu kwa ajili ya wale wenye kuhofia. Biblia imesema lazima wawekee mikono wagonjwa na wao watapata nafuu.
Ushauri wa serikali unawataka mkusanyiko usiozidi watu 10.
Baki nyumbani kama ikiwezekana, usitoke nje kwa safari zisizo za lazima, na hakikisha unakaa mbali na sehemu za mkusanyiko wa watu kama vile sinema.
Lakini mchungaji Vera anasema ni muhimu sana kwa watu kufanya ibada wakiwa katika makundi makubwa.
Wameshauri tu, haikuwa amri wasikusanyike watu 10 au zaidi. Tunatathmini ushauri wao, lakini kazi kama hii yangu huwezi kuweka kiwango cha watu 10 kwa sababu Biblia inasema ikiwa nitamkataza mtu asije na halafu mtu huyo akafariki akiwa na dhambi zake, Biblia inasema damu yao itakuwa juu yangu. Hivyo nina wajibu mbele ya Mungu.
Afisa mkuu wa afya na mkurugenzi wa CDC Robert Redfield ameonya uwezekano wa kutokea wimbi la pili la virusi vya korona nchini. Je, mchungaji Vera atalifunga kanisa lake ikiwa ataambiwa kufanya hivyo?
Ikiwa kitu cha maana nitakijadili, lakini wanasiasa na serikali haziwezi kutuzuia kutekeleza wajibu wetu, haki zetu za kikatiba na haki alizotupa Mungu. Sisi ni muhimu na kamwe hatutafungiwa.
Bila shaka sio Wakristo wote nchini Marekani wanaokubaliana na maoni ya mchungaji Vera. Makanisa mengi kama kanisa kuu la Washington National Cathedral yanafanya ibada bila waumini kuweko hapo. Lakini kwa wale wanaokubaliana naye, inaelekea kuwa ule mzozo wa zama za zama baina ya sayansi na dini utazidi kuendelea. Suluma Kasim, BBC.
Na mkumbuka habari zaidi kuhusiana na korona unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Unaweza kupata taarifa mbalimbali za dunia. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Tutakuwa tena hewani kesho panapo majaliwa. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.